Watoto wii. Kwa hivyo hii kampeni ni muhimu sana, muhimu kwenu, muhimu kwetu, muhimu kwenu, muhimu kwetu. Maana niwapongeze walimu wa shule zote ambazo tayari wana ofisi za ushauri za unasihi na kuweza kuwasaidia watoto ambao wana changamoto katika familia. Niendelee kusema kwamba wale ambao hawafanyi shughuli hiyo waifanye kwa vizuri. Lakini tumeendelea kusema chakula cha mchana. Sasa hivi katika shule zetu za mkoa Tanga, 78% ya shule wanatoa chakula cha mchana. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Asilimia zilizobaki 22 tunazielekeza na zenyewe kabla ya mwisho wa mwaka huu, tunapoanza, kabla ya kufika Februari, tuwe tumehakikisha kwamba na wenyewe wanatoa chakula cha mchana. Chakula cha mchana kinamjenga mtoto kiakili, lakini chakula cha mchana kinamsaidia pia mtoto kuondokana na vishawishi vya chipsi, vishawishi vya vibajia, vishawishi vya juisi. Ile itasaidia sana kuwaokoa watoto wetu. Watoto wii, watoto wii. Lakini lingine ambalo ni la muhimu kwetu sisi wazazi, masuala ya maadili. Maadili ni jambo ambalo ni lazima tulitilie mkazo. Leo hii watoto wanapewa simu. Katika zile simu, na wao wamesema hapa katika michezo yao wenyewe, simu mtoto anaenda anaangalia tena, anaenda kujifungia sehemu yake, mzazi ajui anaenda kuingia katika programu gani. Baadaye watoto wanajifunza mambo makubwa kabla ya umri wao. Kwa hivyo na hilo kwa wazazi tuhakikishe kwamba na lenyewe tunalifanyia kazi. Kama mkoa tumeshaongea na wenzetu wa mabasi, wakati wa kusafiri, filamu zinazoonyeshwa kwenye mabasi na yenyewe inakuwa na maudhui ambayo sio mazuri. Mzazi na mtoto yuko katika basi, inakuja picha za ajabu ajabu mpaka unatamani ufunge macho ili mtoto asione kinachoendelea. Tutaendelea kukagua na kamanda tusaidie katika vituo watakavyopita, trafiki waendelee kukagua kuona kwamba filamu zinazoonyeshwa kule zina maudhui ambayo yatatusaidia. Tunazo filamu yetu ya Channel Safari Channel, inaonyesha mbuga za wanyama, inaonyesha utalii wetu. Wangeweza kuweka hizo katika mabasi na ikawa ni mafundisho, ni elimu kwa watoto, elimu kwa wageni na kivutio kwa watu ambao wanasafiri. Kwa hivyo watoto wangu, leo hii tumezindua hii kampeni, sio inaishia leo, ndio inaanza leo. Kila tukipita useme niache nisome, lakini hayo ndio tunawaambia kabla hamjaharibikiwa kwamba niache nisome. Mtoto wa leo Samia, mtoto wa leo, mtoto wa leo IGP wa kesho, mtoto wa leo jaji mkuu wa kesho, mtoto wa leo kamanda RPC wa kesho, mtoto wa leo mkuu wa mkoa wa kesho, mtoto wa leo rubani wa ndege wa kesho. Watoto we, watoto we, naomba mniahidi, tukitoka hapa leo mtakwenda kuhakikisha mnasimamia maadili wenyewe. Maanake sasa tumetoka katika kile kipindi asiyefunza na mamaye, lakini watoto, kwa sababu ulimwengu umekuwa mpana, kuna vitabu wewe mwenyewe unaweza ukajifunza ukiwa mtoto. Uongo kweli? Hakuna watoto waliotoka kwa wazazi walevi na wao hawakwenda kuwa walevi, si wapo? Wazazi walevi, lakini mtoto akaamua kutokuwa mlevi mpaka amekuwa mkubwa, agusi pombe. Uongo kweli? Hakuna mtoto amezaliwa wazazi ni wezi vibaka, mtoto akaamua nitakuwa na maadili ya kumwogopa Mungu na nitakuwa mtu mzima bila kuwa kibaka. Hakuna watoto. Kwa hivyo naombeni sana, pale ambapo sisi wazazi tunateleza au tunapungua kimaadili, nyinyi sasa mjiongeze, muwe watoto wazuri. Tuna mifano ya manabii na mitume. Uongo kweli? Nabii Isa, Yesu si mfano mzuri wa kuiga? Yesu si mfano mzuri wa kuiga?
Si mnaenda nani shule ya Sunday school? Si mnafundishwa Waislamu Nabii sallam, si mfano mzuri wa kuiga? Si alikuwa mwadilifu sana na alikuwa na hofu ya Mungu. Kwa hivyo sisi kama sisi wazazi tunapungukiwa, tunao watu ambao Mwenyezi Mungu amewaleta duniani kuja kutufundisha. Tunao mitume hao waliokuja duniani kutufundisha, na sisi tuige matendo yao ili tuje tukawe watoto wazuri zaidi.